Briefly, kama mnakumbuka, tulianza program hii ya Block Farm na BBT, tulitangaza watu wa kuonyesha interest kwa ajili ya kuwapa land na yamejitokeza makampuni 56. Jambo la kufurahisha tu kwa sasa ni kwamba zaidi ya asilimia 80 ni makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo tumeongea nao, tumemaliza, na kesho watapelekwa tour ya kutembelea baadhi ya maeneo ya mashamba wakaone. Kuna makampuni madogo na makubwa ambayo yamejitokeza ambayo yatakuwa sehemu ya program ya BBT ambayo tunawapa ardhi na wanaweza kuchukua ardhi, lakini vile vile yapo makampuni kutoka nje. Kwa hiyo kwetu kama wizara na serikali kwa ujumla ni kwamba hii ni phase 1 hatua ambao hawa watakaobahatika kuingia kwenye phase 1. Na nimewaambia kwamba haya makampuni 56 yaliyoomba land ndio tutakayoyapa priority. Tutawapa priority kwa ajili ya kuwapeleka kwenye phase 1, phase 2 na phase 3. Na wapo watakaoanza nao vijana 812 na wapo watakaoanza nao phase 2 tutakapoenda na phase 3 tutakapoenda. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na watu wameonyesha interest ya kuja. Tumekuwa na maswali ya hapa na pale. Tumewaambia tu commitment ya serikali ni kwamba tunawapa land na subleasing title ya miaka 66 na wao wanamiliki ardhi. Kwa swala la wao kusafisha shamba lao, watasafisha la kwao. Sisi tutashughulika na mashamba ya vijana kuyasafisha na kuyawekea miundombinu ya umwagiliaji, na hivi sasa wataenda kutembelea kuona mashamba ambayo tayari tumeshaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Na kama nilivyoeleza kwamba programu hii ina phase tatu. Ina hii tunayoifanya, lakini ipo ya kuwasupport wakulima walioko shambani tayari, ambapo tunawachimbia visima. Ambao tayari unamkuta mkulima ana shamba lakini shida yake hana irrigation. Kwa sisi tutaenda kumchimbia kisima, tutamwekea tank, tutampa irrigation kit ya eka 2.5. Lakini wapo ambao ana shamba, ana irrigation, lakini anakosa mtaji wa bank kwa ajili, mtaji kwa ajili ya kununua labda equipment na vitu vya namna hiyo, hao tuna window nao ambayo tunaifanya. Wapo wengine wanaomba value addition, na wenyewe tunawasupport. Sasa hawa ni wale wanaotaka kwenda shambani. Hizi kampuni 56 ni zile ambazo zinazotaka kwenda shambani kulima.
Kwenye programu yetu ya Building Better Tomorrow ya vijana BBT, tutahusisha wawekezaji kutoka ndani na kutoka nje. Ikumbukwe sasa hivi Tanzania tuna operate au tunaishi kwenye uchumi huru, kwenye soko huru la Afrika. Kwa hiyo lazima tuishi na tuweze kushindana na wadau au na wawekezaji mbalimbali kutoka nje na kutoka ndani. Kwa hiyo programu ya BBT inawakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje. Wawekezaji wa nje tunaweza tukajifunza vitu kutoka kwao na kuwa-empower wawekezaji wetu wa ndani. Katika programu ya BBT tunapotekeleza tunaangalia kumwezesha mkulima kufanya kilimo biashara kwa kumwezesha kufikia masoko. Kwa ndio maana tunahakikisha kwamba kwenye kila block farm au shamba kubwa tunakuwa na mwekezaji ambaye atahusika na kununua mazao ya vijana. Kimsingi yeye ndo atakuwa soko. Kwa hiyo hatuna hofu na programu yetu ya BBT, japo kwamba tunaambiwa mfumo wa mashamba makubwa umefanyika enzi za mababu zetu, enzi za Nyerere na haukufanikiwa, lakini kwa sasa hivi tumejipanga vizuri na tuna uhakika kwa sababu moja, tunafanya kibiashara zaidi tofauti na ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa wamewekwa kwenye mfumo wa mashamba makubwa, lakini walikuwa hawafanyi kibiashara. Lakini pia tunazingatia matakwa ya soko na tuna uhakika wa soko. Idadi ya watu wakati ule wanafanya wakati wa Nyerere ilikuwa ni ndogo kulinganisha na sasa hivi, hata uelewa wa watu. Kwa hiyo tuna uhakika programu yetu kwa sasa itakuwa na mafanikio. Lakini pia tuna hakika itakuwa na mafanikio kwa sababu tutakuwa na makubaliano mahususi na mwekezaji pamoja na wakulima wadogo wanaokuwa wanalima pale, kwa maana ya vijana, lakini pia na watoa huduma na watoa huduma za kifedha. Tutakuwa na makubaliano mahususi au maalum kwa maana ya contract ambayo itamwezesha kijana aweze kufanya shughuli zake kibiashara na kujicommit.
Mimi naitwa Bob Yona, ni strategic advisors wa Farmer Foundation and Empowering Farmer Foundations, ni philanthropist ya kampuni ya Export Trading Group, one of the major exporter of agriculture produce in Africa worldwide. Kwa kweli ndugu mtangazaji, tumefarijika sana na hii program ya BBT. Ni katika program ambazo Zimeainisha na zimetengenezwa na zimekuwa na ubunifu mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza ule mfumo mzima ambao tunasema ecosystem nzima ya agriculture value chain, holistic transformation ya agriculture nchi hapa Tanzania haijawahi kutokea. Kipekee kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais Madam Samia Suluhu Hassan na timu yake, hasa kabisa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu Bashe na timu yake kwa kutekeleza mpango huu kabambe. Sasa hivi Tanzania inaenda kwenye mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi. Sekta ya kilimo ilikuwa ni sekta ambayo haikutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania, hasa ukiangalia GDP. Lakini kimtazamo ni sekta ambayo inaweza kutoa maendeleo makubwa sana katika uchumi wa Tanzania, kwa sababu ndio sekta ambayo inaweza kuajiri mfumo mkubwa sana wa ajira hapa Tanzania. Sasa hii program ya BBT kwa kweli imekuja kutoa solution na imekuja kwa wakati wake, na timu ambayo imejipanga kwa maelezo ya waziri kwa kweli ni timu kubwa, tumuunge mkono rais pamoja na waziri wa kilimo na timu yake ili kuweza kutekeleza huu mpango wa BBT. Sisi kama Empowering Farmer Foundation ni shirika kubwa sana worldwide. Tunashirikiana na mashirika mengi ya nchi za nje hasa katika export ya agriculture produce. Kwa tunahakikishia kabisa program hii kwamba swala la masoko halitakuwa na tatizo kabisa. Tutashirikiana nao vizuri washiriki wote katika sekta hii ya BBT ili kuhakikisha tunawapatia masoko, na vile vile tunatekeleza mradi mkubwa sana wa sunflower seed multiplications ili kutengeneza mbegu bora za sunflower ambazo zitatoa tija katika uzalishaji wa mafuta hapa nchini. Nadhani ndani ya miaka 5 tutakuja kufix hii gap ya kuimport mafuta ya kula kutoka nje, kwa sababu tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wakulima wadogo wadogo, hasa vijana ambao wameainishwa kwenye hii mpango wa BBT kwamba waweze kushiriki kikamilifu katika hii value chain nzima ambayo tunaita kilimo biashara, ili kuhakikisha kwamba sekta ya mafuta inakuwa ni historia kuagiza mafuta nchi za nje, na vile vile tuta export hasa katika nchi za Ulaya, kwa sababu tutatengeneza mafuta ambayo yatakuwa na ubora wa hali ya juu sana katika zile standard za juu.